Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba wananchi wanazidi kutoa hisia mseto kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, huku wengi wakiwataka wabunge kuuangusha watakapohitajika kuupigia kura. Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wanasema hawana imani tena hata baada ya serikali kutangaza kuondolewa kwa baadhi ya ushuru uliowalenga kwenye mswada huo. Hebu tusikilize kauli zao.
We don't trust them. The best thing ni waondoe yote, then kama kuna kitu italetwa, kwanza tutumie hii mzee. Hii mzee hakuna kwenye imeenda, so we have it. We can still use the old one. So hatuna haja ya kuweka ati hii mpya tukidanganywa kuna vipengele vimeondolewa. Hakuna, yote kwanza chini, then saa kutoka hapo tuongee.
Bado tunahitaji sisi kama wananchi the entire bill to be rejected. Na tunahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu kuna act ambazo, I mean, kuna mambo ambayo yako pale ndani bado hajaweza kuangaziwa, mfano kama land rate ambazo ziko pale ndani, zile taxation ya land, hata zile freehold tunataka iondolewe completely.
Mwananchi wa kawaida hasaidiki na hii kitu. So ningeomba wabunge wetu waangushe hii kitu kabisa. Hatutaki kujua kama kuna kitu inatoa sijui hii house, fuel levy nini. Tunataka hii kitu uiangushe chini.
Hali ni si hali. Tunaomba serikali kwa vyovyote juu chini iangalie maslahi ya wananchi. Bado kuna mambo mengi, kuna transport, kuna mambo, yani ni mambo mengi. Kwa hivyo kwa hali hii kilio chetu sisi tunalia kwa serikali ishu kila kitu ije chini.
Tumepitia shida mingi sana. Tunaomba wabunge wetu msipitishe, mrudi kwanza tuongee mambo ya raia wa kawaida.
Serikali ilikuwa imetuahidi watatusaidia vizuri, lakini wamefanya kinyume na matarajio. So tunawahimiza wabunge wetu, hasa mbunge wangu Honorable Victor Mandasi afanye namna aangushe hiyo bill.
Waangushe mswada kwa sababu last time walituambia watarekebisha, hawakurekebisha. So hatuna imani kwamba wakipitisha watapitisha yenye wamerekebisha ama watapitisha kama hawajarekebisha.
Mbunge wetu Honorable Brighton Yegon, kama unapiga yes kulingana na hii bill, piga, lakini usirudi katika Konoin.
Nilikuwa naomba kuambia wabunge kama hao wenye wataki kuonekana mbele ya mswada ama kupitisha ama kuangusha, hii ni mwanzo tu, lakini saa hii tumewagundua na tumewajua. Iwapo tu utajificha ukatae kuenda kuangusha huu mswada, hatutakupatia nafasi nyingine.
Tumewachagua nyinyi kwenda kurepresent sisi pale. Sasa imagine ajili ya mtu mmoja, ajili ama unaogopa William Ruto, unaenda kupitisha hiyo msaada, itakuja kuumiza sisi. Sisi wananchi tumewachagua sisi, tumesimama line, tumechukua time yetu yote kuwachagua nyinyi MP.